Hii ni Mbiu ya Kusini, habari kemkem zikitangazwa toka Jimbo Kuu la Kusini mwa Tanzania. Tulionayo juma hili katika dawati letu la habari ni pamoja na mwenyekiti wa Jimbo Kuu la Kusini mwa Tanzania amweka wakfu mchungaji jimbo dogo la Ziwa Tanganyika. Semina kwa walimu wa watoto yafanyika mjini Morogoro. Katika habari za kimataifa, kiongozi mkuu wa jimbo kuu la Inter-America aachiwa huru. Na katika habari za muziki na maburudisho, kundi la waimbaji vijana The Voice lasaidia wahitaji. Uhali gani mtazamaji, na karibu sana katika dakika 45 za Mbiu ya Kusini zenye mjumuisho wa habari za kusisimua, matukio, mijadala, tafakuri pamoja na muziki. Mimi ni Spora Mseli Molontalima nikiwa hapa Hope Media STU. Mwenyekiti wa Jimbo Kuu la Kusini mwa Tanzania Mchungaji Mark Walwa Malekana ameongoza ibada maalumu yenye lengo la kumwekea mikono na kumweka wakfu mchungaji kwa ajili ya kutumika kwa kazi ya Mungu. Kutoka Lake Tanganyika Field, George Muta ametuandalia taarifa ifuatayo.
Akihutubia katika ibada hiyo iliyoendeshwa katika kanisa la Jangwani wilayani Sumbawanga mkoani Rukwa, mwenyekiti wa Jimbo Kuu la Kusini mwa Tanzania Mchungaji Mark Walwa Malekana amesema kuwa Mungu katika historia aliita wenye kazi, na hivyo mchungaji ni lazima awe mtu mwenye sifa ya kujishughulisha na kufanya kazi.
Wajue wachungaji wana sifa gani ili uwe mchungaji. Sifa namba moja, uwe na kazi yako mwenyewe. Kama huna kazi unazurura tu, hakuna kuja uchungaji. Na wengi wanafikiri uchungaji ni kwenda ukikosa kazi. Mungu katika historia ya zama zote aliita watu waliokuwa na kazi zao. Kwa hiyo Mungu hajaita mtu ambaye amezubaa. Wala usikae tu gengeni unacheza bao alafu kainuko nasema nimeoneshwa, najisikia kuwa mchungaji. Hatutakupokea. Maana kuna vijana tu wanazurura zurura, hawana kazi, mara wanaenda kwenye pulu wala kwenye bao, mara nini, mara wanakesha, wanashinda kwenye viwanja vya kanisa tu wanazurura zurura. Huyo akija anaomba uchungaji hapati uchungaji. Anayepata uchungaji ni yule ambaye ana shughuli zake, ana shamba lake, ana duka lake, ana ajira yake, anasema Mungu ameniita, ninaiacha, nataka kuwa mchungaji.
Naye mchungaji aliyewekewa mikono na kuwekwa wakfu pamoja na mkewe wamezungumza juu ya furaha yao na shauku ya kufanya kazi hii kwa nguvu zaidi, kisha kutoa wito kwa watumishi na washiriki kuendelea kufanya kazi ya Mungu kwa moyo na maombi mengi.
Namwomba Mungu niombee pia kwa Mungu, kwa maana inahitaji nguvu nyingi ya kiroho na afya ya kimwili pia, ili kuweza kufanya kazi kwa ufanisi zaidi, lakini pia kuwa na afya bora. Nawatia moyo na wawe na moyo mkuu, kwa maana inahitajika nguvu nyingi za kiroho na kujitoa ili wito wetu tulioitiwa upate kutimilika.
Mimi kama msaidizi wake niko bega kwa bega kufanya naye kazi kwa maombi na kushirikiana naye katika kazi ambayo amepewa na Mungu. Namfariji mchungaji kwa kumtia moyo na kwa maombi mengi.
Aidha, washiriki waliohudhuria tukio hilo nao wakapata fursa ya kumzungumzia mchungaji huyo na kusema kuwa wamekuwa wakijitoa kwa namna ya pekee na kushiriki naye katika shughuli hiyo, ikiwa ni njia ya kumtia moyo na kumuunga mkono katika kazi yake.
Tunabarikiwa juu ya utumishi wake. Kwa kweli mtumishi yuko vizuri kwa kazi anazozifanya, tunabarikiwa nazo kiufupi. Ninamuunga mkono mchungaji wangu kwa kufanya kazi ya Mungu, na zaidi ni tukiendelea kumuombea.
Ni mchungaji ambaye kwa kweli amekuwa msaada sana kwa mtaa wetu wa Kantalamba. Tumekuwa kipaumbele sana kushirikiana naye kuhakikisha tunafanikisha jukumu la uendeleshaji wa kazi ya Mungu mbele.
Ibada hiyo ya kuweka wakfu wachungaji imeenda sambamba na kuhitimisha mkutano wa watumishi wa kanisa katika jimbo dogo la Ziwa Tanganyika uliofanyika mapema wiki hii na kuendeshwa na viongozi kutoka Jimbo Kuu la Kusini mwa Tanzania. Nikiripoti kutoka Rukwa, mimi ni George Muta, Mbiu ya Kusini.
Naam, asante sana George Muta kwa taarifa hiyo, na tunazidi kusonga mbele katika Mbiu ya Kusini. Mkurugenzi wa idara ya huduma za watoto pamoja na wanawake Jimbo la Mashariki Kati mwa Tanzania, Mama Elizabeth Masele ameendesha semina elekezi kwa walimu wa watoto katika kanisa la Adventista wa Sabato Misufini mkoani Morogoro. Mwanahabari wetu Baraka George ametutumia taarifa ifuatayo.
Ni semina elekezi iliyoendeshwa na mkurugenzi wa huduma za watoto pamoja na wanawake katika jimbo la Mashariki na Kati mwa Tanzania, Bi Elizabeth Masele. Semina hii ya kanda ya Morogoro imehudhuriwa na kushuhudiwa na walimu wa watoto pamoja na wazazi ambao wamejitoa kikamilifu katika kuyatekeleza yote yaliyofundishwa.
Tunafurahi kwamba tumekuwa na semina njema, semina nzuri ambayo ilikuwa inaelekeza viongozi wa idara ya huduma za watoto ikihusisha pia na walimu wa shule Sabato watoto ili kujua majukumu yao kwa ajili ya kundi hili zuri la watoto ambalo wamepewa makanisani kwao. Walimu wamefurahia na wamejitoa wakfu kwamba wataenda kufanyia kazi yale ambayo wameyapata na wako tayari kumtumikia Mungu, kulilea kundi hili la watoto makanisani, kuhakikisha kwamba kanisa lina watoto ambao wanampenda Yesu na wako tayari kumtumikia Yesu wakiwa bado katika umri wa utoto wao, ili wao pamoja na marafiki zao waandaliwe kwa ajili ya uzima wa milele.
Kwa upande wao, wazazi waliohudhuria semina hii wameeleza namna walivyoipokea na kuahidi kuyafanyia kazi yale yote yaliyofundishwa.
Tunamshukuru Mungu kwa sababu tumejifunza mambo makubwa sana. Tumejifunza namna ambavyo tunatakiwa kuwalea watoto wetu kimwili, kiakili na kiroho. Na tukiwa pamoja na mkufunzi wetu Mama Masele, ametufundisha namna ambavyo tunatakiwa kuwafundisha watoto wetu waweze kukua wakimtegemea Mungu wa mbinguni.
Tunaahidi Mungu atusaidie tutekeleze, maana vitu vingi sana tulivyojifunza ambavyo huwa hatutekelezi. Kwa mfano kama huo uendeshaji wa VBS shule wakati wa likizo na kutoka kwenda kuwafundisha watoto wa nje, mambo mengi sana. Tunaahidi kwamba Mungu atusaidie tuweze kutekeleza kwa mwaka huu tuliouanza, maana kwa hiyo miaka mingine tumeona ni sehemu kubwa sana tuliopungua.
Nao walimu wa watoto katika kanda ya Morogoro wameeleza changamoto wanazozipata katika majukumu yao ya kazi na wameahidi kushirikiana na wazazi katika kuwalea watoto katika maadili mazuri ya kumpendeza Mungu pamoja na wanadamu.
Lakini semina hii imenifanya nionekane kama vile sijawahi kuhudhuria semina kabisa, maana imekumbusha wajibu wangu kama kiongozi wa idara ya watoto, lakini namna ya kuwahudumia watoto, lakini kubwa zaidi kuhakikisha kwamba watoto wanakuwa katika hali ya usalama.
Jinsi ambavyo tunapaswa kuwafundisha wana wa mama wajawazito katika darasa lile la miaka 0 mpaka 3, ambapo wengi wao wakiwa katika ile darasa wanakuwa hawapendi kujishughulisha kana kwamba hawako pale. Je, tunawezaje kuwashawishi wale wamama wajue kwamba wako pale kwa sababu zipi? Na tumeona sababu nyingi, mojawapo ni jinsi ambavyo wanapaswa kuakisi ile hali kwamba sasa mimi ni mama mjamzito, napaswa kuwa na tabia kama mtoto aliyeko tumboni. Kama tutakuwa tunaimba tunarukaruka, basi na yeye anatakiwa kuonyesha vile vitendo.
Nikiripoti kutoka katika kanisa la Waadventista Sabato hapa Misufini mkoani Morogoro, mimi ni Baraka George, Mbiu ya Kusini.
Naam, asante sana Baraka George kwa taarifa hiyo. Na mtazamaji, usisahau kutembelea mtandaoni kupata taarifa zaidi na kutoa maoni yako katika akaunti zetu zinazoonekana kwenye runinga yako. Na mtazamaji, tunaendelea na taarifa yetu ya habari kutoka hapa Hope Media STU, na hivi sasa tutupie macho habari zingine zilizotufikia katika dawati letu la habari. Waumini wa kanisa la Adventista wa Sabato wametakiwa kushiriki ipasavyo katika kupeleka mbele neno la Mungu kwa njia ya machapisho ya vitabu.
Baraka Joji ametuandalia taarifa ifuatayo.
Hayo yamesemwa na mkurugenzi wa huduma za uchapishaji Roho ya Unabii na Sauti ya Unabii katika jimbo la Mashariki na Kati mwa Tanzania, Mchungaji Joseph Chengula, ambapo amewaomba waumini kushiriki katika kupeleka neno la Mungu kwa njia ya uinjilisti wa vitabu.
Katika Sauti ya Unabii tunatakiwa kila muumini ndani ya kanisa aandikishe watu wasiopungua 5 kuwasomesha masomo ya Sauti Nabii na kupokea ujumbe wa Mungu. Na sivyo tu kufundisha masomo ya Biblia, kupeleka vitabu vingi kuliko kawaida, kusoma kitabu cha mwaka. Kitabu cha mwaka mwaka huu ni kitabu hiki hapa. Hiki ni kitabu kinaitwa Desire for Ages, Tumaini la Vizazi Vyote. Ndiyo kitabu cha pekee katika Roho Nabii ambacho tunakisoma kwa mkakati mkubwa sana. Na kualika kwamba kila mahali ulipo hakikisha kitabu hiki kinasomwa, nyumbani kinasomwa, siku za maombi kinasomwa, kwa sababu ni kitabu kinachomfunua Yesu kwa kiwango cha juu sana, atakavyotusaidia katika maisha yetu. Wito wangu ni huu, kila muumini ndani ya kanisa, ninaomba ushiriki katika mpango huu wa idara ya uchapishaji iliyowekwa na wakfu na Mungu mwenyewe kwa ajili ya kuokoa roho za watu zinazopotea.
Aidha, Mchungaji Chengula amesema watu walio wengi wanahitaji ujumbe lakini hawana fedha, jambo ambalo linaweza kurudisha nyuma kazi ya Mungu. Hivyo waumini wajitoe katika kushiriki kutoa fedha ili kazi ya Mungu isonge mbele.
Tuna changamoto moja. Kuna watu wengi tunapowapelekea vitabu hivi ni vitabu vya kuuza. Tunapopelekea vitabu watu wengine wanasema hatuna hela, hatuna pesa ya kununulia vitabu. Na kwa sababu hiyo vitabu ambavyo vinakuwa vimenunuliwa na watu wachache kwa ajili ya kugawa vinakuwa havitoshi. Kwa hiyo changamoto yetu ni kwamba watu wanahitaji ujumbe, lakini uwezo ule wa kugawa kila mahali unakuwa mdogo. Na ndio maana nimetoa wito kwamba tukishiriki, kila mshiriki kama haendi nyumba kwa nyumba, ananunua tu vitabu, vitabu vinakwenda. Hiyo changamoto itatatuliwa na waumini katika jimbo letu la Mashariki Kati mwa Tanzania. Mikakati hii ambayo tumeiweka bado tutawaletea kila mtu huko uliko, kwamba kila mtu anatakiwa kushiriki katika kusambaza vitabu. Kwa kufanya hivyo utabarikiwa sana na Mungu, kwa sababu hii ni kazi ambayo kama Musa alivyotumwa na zile mbao mbili mkononi mwake, na sisi tumetumwa kila mmoja kupeleka maandishi yaliyoandikwa. Sisi tunasema hivi, wainjilisti wa vitabu tunakwenda na vitabu vyenye ujumbe wa wokovu, kuwafanya watu kuwa wanafunzi wa Yesu. Karibu katika kazi hii muhimu takatifu sana ya kuwaokoa wanadamu.
Wito umetolewa kwa waumini wote katika kushiriki kulitangaza neno la Mungu kwa njia ya matoleo ambayo itasaidia kununua vitabu na kupeleka kwa watu wote. Nikiripoti kutoka katika ofisi za jimbo la Mashariki na Kati mwa Tanzania ambayo makao yake makuu yako hapa mkoani Morogoro, mimi ni Baraka George, Mbiu ya Kusini.
Naam, asante sana Baraka Joji kwa taarifa hiyo. Na juma hili tunapata nafasi ya kutazama makala fupi ikionyesha namna kanisa la Mpanda kutoka jimbo dogo la Ziwa Tanganyika lilivyoendesha shule ya Biblia wakati wa likizo. Kwa niaba ya mchungaji Haruni Kikiwa na yetu Eliesa Kimweri ametuandalia makala hiyo.
Kila mwaka kanisa la Adventista wa Sabato huwa na mafundisho ya Biblia kwa watoto, hasa wakati wa likizo, ambapo licha ya kujifunza Biblia pia hujifunza kwa vitendo stadi mbalimbali za maisha. Na likizo ya mwisho mwaka 2020 huko Mpanda katika jimbo dogo la Ziwa Tanganyika LTF, watoto walikusanyika na kujifunza kwa juma nzima.
Akiwa usingizini. Pamoja na siku ya tatu aliota tena.
Mbiu ya Kusini ilipata wasaa wa kuzungumza na baadhi ya wanafunzi ambao walionyesha kufurahia kile walichojifunza kwa juma moja, na hapa wanaeleza zaidi.
Nimejifunza kutengeneza vikapu, mkeka, mandazi, bisi, bahasha. Nimefurahi kufundishwa na walimu mbalimbali.
Furahi kufundishwa kutengeneza vikapu, mkeka na bisi na mandazi.
Nao walimu pamoja na wazazi walionyesha kufurahishwa na uwepo wa mafundisho hayo kwa watoto wao, hasa wakati wawapo likizo.
Hiki kitu ambacho kinaitwa VBS ambacho ni likizo kwa wanafunzi, inatakiwa kuwapatia wanafunzi masomo mbalimbali, kwa sababu unapokuwa mwalimu umechaguliwa na usifanye kazi yako inavyopaswa, katika kanisa lako watoto watakuwa hawana nguvu ya kiroho na ya kimwili pia, na mwalimu unakuwepo, kwa sababu VBS ipo na inakuwa wakati wa likizo.
Kwa hiyo inatakiwa walimu katika makanisa mbalimbali, hata kama mlikuwa mjafanya, mnapotutazama na kuona mambo mbalimbali katika VBS, muige na muweze mkafanya ili watoto wa makanisa yenu waweze wakabadilika na kuwa bora wanapoenda katika maisha yao.
Lengo kubwa ni kuwafundisha habari ya masomo ya Biblia, kuwafundisha mambo mbalimbali yanayohusiana na habari ya Mungu, lakini zaidi kuwafundisha namna ambavyo wanaweza kufanya au wanaweza wakaishi wakiwa majumbani, wakiwa mashuleni, wakiwa makazini, ili kuwa na msingi imara, lakini pia kuwa na watumishi bora na raia bora katika nchi ya Tanzania, lakini hata nje ya mipaka ya nchi ya Tanzania.
Ni kweli kwamba huenda wapo wazazi ambao hawaruhusu watoto wao, na wengi labda huenda wanakuwa na dhana kwamba kanisani wanakuja kucheza tu. Sasa kwa mimi ni bora mtoto acheze kanisani kuliko acheze mitaani. Kwa hiyo ningewasa kwamba waweze kuwaruhusu watoto wao, maana mwenyewe nimeshuhudia, si kwamba nimeambiwa, nilikuja mwenyewe kanisani nikaona mafundisho yao na nikaona vikapu ambavyo wamesuka wenyewe, nikaona jinsi ambavyo wametengeneza bahasha wenyewe. Kwa hiyo binafsi kama mzazi, yani nikahamasika, yani hata wakati mwingine itakapotangazwa watoto wangu watakuwa wa kwanza. Hata kama kuna gharama nitajitahidi kuchangia ili kwamba watoto waweze kujifunza, maana ni mafundisho mazuri yanayojenga kiroho na kimwili.
Uwepo wa VBS katika kanisa hili la Waadventista wa Sabato kumesaidia sana katika ukuzaji wa vipaji mbalimbali vya watoto, ikiwemo bunifu mbalimbali ambazo wameweza kuzifanya pamoja, lakini pia kuibua talanta zao ikiwemo uimbaji.
Asante sana na yetu Elisa Kimweri kwa makala hiyo, na hivi sasa Mbiu ya Kusini inakupeleka kivulini. Juma hili chini ya kivuli nilipata nafasi ya kuzungumza na Innocent Wayoga, yeye ni studio manager wa Hope Media STU, na hapo mazungumzo yetu yalikuwa kama ifuatavyo.
Karibu sana Chini ya Kivuli.
Nashukuru sana. Media Center ya Union ya Kusini inashughulika na vitu vingi sana. Miongoni mwa mambo ambayo tunashughulika nayo ni kufanya broadcasting, recordings za video, kupiga picha, tunatoa huduma ya PA system na vitu vya ziada. Sasa TUCASA kwa ngazi ya STU walikuwa na tukio lao au mikutano ya mahubiri ambao walitaka kufanya mwaka huu, na basi waka opt kutumia kanisa katika kufikisha ujumbe wao kwa walengwa. Kwa hiyo idara ya vijana sasa, ambayo mkurugenzi wake ni Pastor Dizombe kwa pale Union, alituita akatuambia tunataka kufanya kitu fulani, na akatuuliza kama tunaweza, tukamwambia tunaweza. Tukaanza kuratibu kwa sababu taratibu tunazifahamu, tumekuwa tukifanya hivi vitu kwa muda. Kwa hiyo tukaanza kuandaa mkutano, kubrandi, japokuwa muda ulikuwa ni mfupi, ilikuwa ni kama wiki moja tu tuliokuwa nayo ya kuandaa mkutano. Kwa hiyo tukaanza kuandaa mkutano kwa haraka ili kuhakikisha kwamba ule muda ambao ulikuwa umepangwa tarehe 31 ukifika basi tunakwenda hewani. Kwa hiyo tukauandaa kwa kiwango ambacho tumeweza, na tunamshukuru Mungu tumekwenda kuanzia tarehe 31 mpaka sasa Mungu ametusaidia tunasogea. Kwa hiyo hii ni miongoni mwa project ambazo zinafanywa na Media Center ya Kusini mwa Tanzania.
Unazungumziaje sasa mafanikio ambayo umeyaona kwa sababu naamini tukio hili ndio la kwanza pengine kwa matukio makubwa ambayo mmeyafanya. Yapo mengine ambayo yamefanyika, lakini kwa ukubwa ni kama tunasema net event. Unazungumziaje mafanikio sasa?
Mafanikio ni makubwa, tumepata mwitikio mkubwa. TUCASA wanakwenda kuzungumza mazuri waliyoyaona kwetu, na sisi tunakwenda kuzungumza mazuri ambayo tumeyaona kwao. Lakini watu wengi wameifahamu Media Center ya Union kwamba inafanya kazi nyingi. Nilipozungumzia habari za video production, nilikuwa namaanisha kwamba tunafanya mpaka na nyimbo, tunatoa huduma wakati wa makambi, kama mnahitaji PA system, mnahitaji labda makambi yenu yaruke live na nini. Kwa hiyo mwitikio ni mkubwa, watu wanakuja kuulizia sasa zile huduma tunazozitoa, feedback za message. Lakini sasa katika mkutano wenyewe husika, Tumeona watu wengi wanavyo comments kutoka sehemu mbalimbali. Watu wanatoka Burundi, South Africa, nchi mbalimbali, hapa hapa tu East Africa ni wengi, mikoa mbalimbali Tanzania. Na bahati nzuri ni kwamba tunarusha kupitia YouTube yetu channel na Facebook ambayo inatumia jina la Southern Tanzania Union Mission. Kwa hiyo tunafuatilia zile analysis ambazo wao wanaziweka. Tunajua ni age gani wanaangalia sana. Ambapo age ya kuanzia miaka 18 mpaka 24 ndio wengi ambao hao ni wanafunzi bila shaka. Tuna agenda, tunaangalia pia viewers. Viewers ni wengi, yani kwa haraka haraka kuna viewers karibu 70,000 na kitu ambao wamepatikana ndani ya hiki kipindi cha muda mfupi ukichukua total, na masaa yaliyotazamwa ni karibu masaa 900 na kitu.
Ni mengi sana. Pengine sasa mtazamaji ambaye anatamani kupata huduma hizi anatufikia.
Okay, ofisi zetu ziko Mbweni pale makao makuu ya Jimbo Kuu la Kusini mwa Tanzania, nikiwa namaanisha kwamba Union ya Kusini mwa Tanzania. Sasa anaweza pia akatutafuta kwa namba. Mimi binafsi namba yangu ni 0756 075 004 au Tigo ambayo ni 0677 075 004. Hizo ni namba ambazo ni rahisi kutupata, lakini pia anaweza kuingia kwenye mitandao hiyo ya kijamii au email yetu na akatutumia ujumbe pale, labda mimi naitwa fulani, natokea mahali fulani, nina shida fulani, na basi watatufikia. Kuna wengine ambao pia wamenitafuta personally kwa kutumia email yangu, sijui wametoa wapi, lakini basi nina imani mtandao Google una information nyingi sana, lakini basi ukituma kwa kutumia hizo peji zetu za kanisa inakuwa ni professional na very official. Kwa hiyo nina respond haraka sana, kwa sababu ninajua ni natakiwa kumhudumia katika utumishi katika level sasa ya kiutumishi kiofisi zaidi.
Pengine ungetutajia sasa hiyo mitandao ya kijamii ambayo au official pages za Hope Media STU au Jimbo Kuu la Kusini mwa Tanzania ambapo mtazamaji anaweza kuwapata kwa haraka zaidi.
Okay, ukienda Facebook unatafuta jina la Southern Tanzania Union Mission. Ukienda Instagram utaandika STU Adventist, alafu alama ya kutoa, alafu neno moja STU Adventist 1. Ukienda Twitter tunatumia jina la Southern Tanzania Union Mission. Ukija YouTube tunatumia jina la Southern Tanzania Union Mission. Ukienda kwenye website unaandika stuadventist.or.tz, hapo unakuwa umetupata. Kwa hiyo ina maana kama mtu anataka labda email ya ofisi anaweza akatumia info@stu.or.tz. Hiyo nayo ni email ambayo anaweza akatupata.
Naam, mkutano umeisha sasa. Nyie kama watu ambao ndo wa media wa huduma hizi mnaondokaje?
Tunaondoka na mwendo wa I will go. Ndio moto mkuu ambao kanisa kutoka ngazi ya General Conference umetupatia mwaka huu, na ni kitu kikubwa sana kwa kila mtu ambaye anatoka hapa. Tulioyasikia, tuliojifunza, hata sisi ambao tupo kwenye upande wa mitambo tunao wasilisha huduma, tuna kitu cha kujifunza. Kwa hiyo mwaka huu kila mtu anaondoka na spidi ya kwamba nipambane, nifanye vyote ninavyowezekana, lakini nifanye kazi ya Mungu. I will go ni nitakwenda katika lugha ya Kiswahili. Kwa hiyo tuko tayari kwenda kuifanya kazi ya Mungu kwa spidi ya ajabu. Mungu ametupa teknolojia, ametupa akili na basi na nguvu ametupa. Kama ametupa na uhai, nini tufanye zaidi ya kwenda?
Mimi nikushukuru sana na tafadhali endelea kutazama Mbiu ya Kusini, na panapo majaliwa juma lijalo tutakutana tena hapa katika dakika hizi za kivulini kwa jambo lingine zuri. Bwana akubariki.
Naam, asante sana Innocent Wayoga na mtazamaji, natumaini umesikia, na hivyo basi unao nafasi ya kupata huduma hizo kutoka hapa Hope Media STU. Na sasa ni wakati wa kidokezo cha mlapo au mnywapo kama kilivyoandaliwa naye Daniel Mgopa.
Zabibu inasaidia katika kukinga maradhi kadha wa kadha, lakini pia zabibu hutibu magonjwa kadha wa kadha. Zabibu ni tunda dogo pengine kwa muonekano, lakini lina makubwa ndani yake ambayo yanasaidia afya ya binadamu.
Naam, asante sana Daniel Mgopa kwa kidokezo hicho, na hivyo basi tunaelekea kwa mapumziko mafupi, na tukirejea tutapata nafasi ya kuisikia sauti ya mchungaji, na leo tutakuwa naye mchungaji Mark Warwa Malekana, mwenyekiti wa Jimbo Kuu la Kusini mwa Tanzania. Ni hapa hapa ndani ya Mbiu ya Kusini, na mimi ni Spora Mseli Molontalima. Tafadhali endelea kubaki pamoja nasi.
Sasa ninyi watu wenzangu, waumini wenzangu na watu mnaonisikiliza hapa, hiyo yanayotuzuzua zuzua duniani yako hapi? Sasa Sulemani baada ya kufanya yote hayo akaja na findings za research yake. Katika sura ya pili ya mashairi ya Mhubiri anasema, yote hayo nimegundua ni ubatili na kujirisha upepo. Yote hayo, yote tunayopapalika nayo, hivi fanya hivi mpaka tumemwacha Mungu, yote. Yeye akapendekeza mambo mawili, na mimi nataka niwapendekezee sasa. Jambo la kwanza ni Mhubiri 12 fungu la kwanza. Akasema hivi, hii ndiyo jumla ya maneno yote yaliyokwisha kusikiwa. Mche Mungu nawe uzishike amri zake. Kumbe kutumia miaka kwa hekima anayosema katika ile Musa anasema Zaburi 90. Kutumia kwa hekima ni nini maana yake? Neno namba 1, mche Mungu. Acha kurukaruka. Mche Mungu. Maisha yako yawe na Mungu. Maisha haya mafupi tumewekwa ili tumtukuze yeye. Kama uliyeko hapa ulianza ukafikiri unafanya kitu cha maana sana, umeanza kupuuza kanisa, umeanza kupuuza neno la Mungu, ninakutolea wito wa unyenyekevu, rudisha mahusiano yako na Mungu. Ndilo la maana hilo. Huyu aliyefanya research wewe hujawahi na hutafanya. Yeye ameoa watu 1000. Yeye amekula menyu hiyo, alikuwa na waimbaji, alikuwa na utajiri kuliko wewe. Anasema dhahabu zote zikawa kama mchanga. Akajenga nyumba ya fahari, akafanya kila kitu, hakuna asichofanya Sulemani. Lakini akasema haya yote nimegundua ni tabu kubwa Mungu amewapa wanadamu. Neno lililo ni ubatili na kujirisha nini? Upepo. Hamaanishi kwamba kutafuta pesa ni dhambi, kutafuta maisha ni dhambi. Hana maana hiyo. Lakini ana maana ya kwamba vitu hivyo vikikutoa kwa Mungu hakuna maana yoyote. La pili akaliandika huyo huyo mhubiri, anasema lolote mkono wako utakalopata kulifanya, lifanye kwa nguvu zako zote.
Mambo mawili tu nakupendekezea leo. Moja, mche Mungu. Acha kurukaruka. Huna ujanja wowote wewe. Maisha yako yana Mungu hapa. Na amekudesign kwa namna ya pekee, anataka ufanye. Umche Mungu, uwe na mahusiano mazuri na Mungu wako. Acha mambo ya ovyo ovyo, acha dhambi, mche Mungu nawe uzishike amri zake, maana haya ndiyo yanayompasa binadamu. Lakini namba mbili, fanya kazi, uwe na mchango kwenye dunia. Na wengine unaweza ukaishi miaka 80 wakitafuta mchango hauoni, hawaoni. Huenda mchango wako ni kulalamika, kunung'unika. Mchango wako ni negative, ni kunyonya wengine. Mimi Msukuma, huyu Msukuma mmoja nilipewa pale Maswa alikuweko. Ametengeneza nyumba. Yeye anafuata harusi tu. Alisikia hata kama hakumpa kadi yupo hapo. Watakula wakimaliza supu zote, wao Sukuma wanapika nyama sio kama huku mjini. Nyingi. Halafu anakusanya supu zote na nyama zilizobaki. Anakula, anacheua, anakula, anacheua. Vipi bwana? Kwani kuna neno huku duniani tulikuja kula tu. Anasema Kisukuma tezeria. Yaani eti Mungu anahangaika kutunza mtu wa kula. Mama alihangaika kubeba mimba ya mtu wa kula. Hatukuja kula huku duniani. Huku duniani tumekuja namba moja tumche Mungu. Namba mbili tufanye kazi zetu za maana ili tuwe na mchango katika jamii tunayoishi. Uwe na mchango kwa familia yenu, uwe mchango kwa kanisa, uwe na mchango kwa taifa lako. Hayo ndio tumeletwa kuishi. Wengine wananiambia umekomaa hivyo wewe una mchango. Kwani hicho nachofanya hii ni kitu gani? Sio mchango huu. Dunia ikakosa watu kama sisi, mnaishije sasa? Na watu wenye akili wamenasa kwamba anachosema huyu baba ni cha kweli. Maisha ni mafupi tena ya nini? Ya tabu. Na fahari yake ni ubatili. Ukijaribu kufanya hili ndio unaona mwisho wake ni wa ajabu. Na wapendekezeeni ya kwamba tumche Mungu aliyezifanya mbingu na nchi. Na wapendekezea hilo.
Tumerejea mtazamaji, na kabla ya kusonga zaidi, hebu tujikumbushe tulionayo katika dawati letu la habari juma hili. Na mwenyekiti wa Jimbo Kuu la Kusini mwa Tanzania amweka wakfu mchungaji jimbo dogo la Ziwa Tanganyika. Semina kwa walimu wa watoto yafanyika mjini Morogoro. Katika habari za kimataifa, kiongozi mkuu wa jimbo kuu la Inter-America aachiwa huru. Na katika habari za muziki na maburudisho, kundi la waimbaji vijana The Voice lasaidia wahitaji. Mtazamaji, tunaendelea mbele na Mbiu ya Kusini na hivi sasa tuangazie habari za kimataifa. Kanisa la Adventista Ulimwenguni limesherehekea kuachiwa huru kwa kiongozi mkuu wa jimbo kuu la Inter-America Mchungaji Eli Henry pamoja na binti yake. Na yetu Eliasa Kimweri ametuandalia taarifa ifuatayo.
Na hii ni baada ya kuwa wametekwa na kuachiwa huru bila kudhuriwa usiku wa Disemba 24. Baada ya kuachiwa huru, katibu mkuu wa jimbo la Inter-America Leonard Johnson alithibitisha kupatikana kwao na kusema kuwa nimezungumza na mchungaji Henry na ameniarifu kwamba yeye na Irma waliunganishwa tena na mkewe Catley huko Port-au-Prince na wote wanaendelea vizuri. Tunamshukuru Mungu kwa ulinzi wake juu yao. Viongozi wetu wa kanisa na washiriki kote Amerika na ulimwenguni waliomba waachiliwe na tumefarijika na tunamshukuru Mungu. Naye mwenyekiti wa kanisa la Adventista wa Sabato ulimwenguni Teddy Wilson katika taarifa yake alisema kuwa kwa mioyo yenye shukrani kwa Mungu tunafurahi na familia ya Henry tunaposikia habari nzuri iliyoshirikishwa kwetu na kitengo cha Inter-America kwamba Eli Henry, mwenyekiti wa kitengo hicho, na binti Irma waliachiliwa huru Jumatatu kutoka kwa watekaji nyara huko Haiti.
Hii ni furaha kwa wote ambao walikuwa wakiomba na kufanya kazi kwa matokeo haya mazuri. Mungu asifiwe aliyesikia maombi yetu. Hata hivyo, baada ya kuachiwa huru, Mchungaji Eli Henry aliwashukuru watu wote waliowaombea yeye na binti yake na familia yake kwa ujumla. Ningependa kutoa shukrani zetu za dhati kwa ndugu na dada zetu ulimwenguni kote ambao walituombea kwa bidii wakati wa shida ngumu siku hizi chache zilizopita. Asante kwa sala yako. Maombi yako yalitupa nguvu na kutuhakikishia mara nyingine kuwa Mungu husikia watoto wake na anatuongoza kupata uzoefu wa mambo katika maisha na kuna makusudi yake kwa kila jambo.
Asante sana, naitwa Eliesa Kimweri kwa taarifa hiyo, na hivyo basi tunapata nafasi ya kutazama habari za muziki na maburudisho. Juma hili katika Mbiu ya Kusini tunapata nafasi ya kuwasikia kundi la The Voice likija na mikakati yao katika kazi ya Injili na zaidi kuwasaidia watu wenye uraibu wa madawa ya kulevya. Na hapa kiongozi wa kundi hilo anaeleza zaidi.
The Voice kama The Voice tuko na albamu kadhaa, lakini albamu yetu latest kabisa ambayo tunayo sasa hivi inaitwa Mzuri, ambayo imeshaanza kupatikana kwenye platform zote za online, sijui Deezer, Apple Store, platform zote za online zimeshaanza kupatikana. Lakini pia kwa miaka mitatu nyuma kama The Voice tulikuwa tunasaidia watu ambao wanatumia dawa za kulevya Arusha na Moshi. Kwa hiyo tumeamua kuifanya hiyo project kuiendeleza mwaka huu pia. Kwa hiyo tuko tunafanya contribution kwa ajili ya kusaidia watu ambao wanapambana katika hiyo hali ya madawa ya kulevya, wako wadada wanaouza miili yao. Wote hao sisi ni watu ambao tunawapata, kwanza tunawahubiria, pili tunapenda kuimba nao, lakini pia tunawapatia fund kwa ajili ya kutoka. Kwa mfano, mtu anayetumia dawa za kulevya either kwa kuvuta au kwa kuchoma anatakiwa kupelekwa sober house, na huku sober house si bure, inahitaji pesa. Kwa hiyo huwa tunafanya fundraising na bado tunaendelea kufanya fundraising, na hiyo ndio project yetu kubwa sana mwaka huu. Tunatamani at least tuwe tumeokoa at least watu 100, tumewasaidia kutoka kwenye madawa ya kulevya na tumewapeleka sober house na wamekuwa clean kabisa, na wao watakuwa ni ambassadors kwenda kwa wengine kuwaaminisha kwamba wako watu ambao wanasaidia, lakini tukiongozwa na rafiki yetu mpendwa kabisa Yesu Kristo. Wito wangu kwa vijana ni kwamba uzuri wa starehe nyingi za nje ya kanisa huwa zina kipindi chake, na mara nyingi zinakuacha ukiwa umechoka alafu unabaki ukitaabika. Lakini unapokubali kutumika kanisani au unapokubali kutumia muda wako mwingi sana kanisani, kwanza unajiepusha na vitu vingi, lakini pia unapata network sahihi sana ya mambo yako ambayo wewe unayafanya, either kwa kile ambacho unakisomea, kwa kile ambacho unakifanya katika maisha ya kila siku. Network sahihi kabisa inapatikana kanisani. Lakini huko nje, starehe za nje za kurukaruka na nini zina muda wake ambao mara nyingi zinaacha machozi mengi sana baadaye. Kwa hiyo kama kijana, yani haikupotezi ujana wako, haitakufanya usionekane smart, haitakufanya usionekane mjanja, haitakufanya uonekane kwamba wewe ni mshamba kutoka kanisani. Please, kama kijana, stay in church. Ni sehemu pekee ambayo ni salama sana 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 sana. Na usisahau kila Jumamosi tunakutana Ilala SDA Church. Njoo wewe, njoo na girlfriend wako, rafiki yako, mwenzi wako, unataka kumuoa. Njooni wote kwa pamoja tupate mawaidha kutoka kwa wachungaji wetu na vitabu vinasema nini kuhusiana na hili ambalo tunavifanya. Asante sana. The Voice tunapatikana kwenye platform zote. Facebook The Voice TZ, Instagram The Voice TZ, YouTube The Voice TZ, Twitter The Voice TZ.
Wewe ni mzuri, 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 mzuri sana. Sisi tunakuabudu, sisi tunakuabudu. Tunakuabudu, tunakuabudu, tunakuabudu. Sisi tunakuabudu,
Sisi tunakuabudu,
tunakuabudu, tunakuabudu,
yeah.
Tunakuabudu, sisi tunakuabudu. Ha, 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 ha. Sisi tunakuabudu.
Naam, hongereni sana kundi la The Voice kwa kazi nzuri hiyo, na hivyo basi sisi tunawatakia kila laheri katika utumishi, hasa mkiwa kama vijana. Na tunaelekea mwisho wa taarifa yetu ya habari, lakini kabla ya kumaliza, Tafadhali tusugue vichwa kwa kutazama katuni hii ya Kingo ya msanii James Gayo tulioitoa katika gazeti letu la Sauti Kuu. Naam, yafuatayo ni maoni ya watu mbalimbali kuhusu katuni tulioitazama, na nikianza na maoni yake Thomas Jeremia wa Mwanza. Yeye anasema kuna wakati tunashindwa kufikia malengo yetu kutokana na uvivu wa kukwamua vikwazo vilivyopo njiani. Lakini maoni yake Maria Makala wa Tanga, yeye anasema mwanamke anapaswa kutimiza na kutunza ule ulio wajibu wake kama msaidizi wa nyumbani, hata pale anapoahidiwa kusaidiwa baadhi ya majukumu. Lakini maoni yake Philip John wa Songea, yeye anasema tunapaswa kuwa sehemu ya furaha kwa wenzetu, hasa pale wanapojitoa kwa ajili yetu bila kuchoka, kwa kuwasaidia kutimiza yale majukumu yao. Nawe pia waweza kutoa maoni yako kuhusu katuni zetu zinazotoka katika gazeti letu la Sauti Kuu kwa kununua nakala yako kila Alhamis au kutembelea katika kurasa zetu mtandaoni. Na ikumbukwe mtazamaji, hivi sasa unaweza kujipatia gazeti lako la Sauti Kuu siku za Jumatano katika mawakala wa maduka ya vitabu, yani ABC Managers. Hivyo basi kutoka hapa Hope Media SU hatuna la ziada, na umekuwa nami Spora Mseli Molontalima nikikushukuru sana kwa niaba ya wale wote walioshiriki kukuletea taarifa hizi. Tunamaliza Mbiu ya Kusini na Mwangwi wa Zaburi. Ni mashairi haya yanayoimbwa naye Mchungaji Mbuti Kusekwa. Kwa heri na Bwana akubariki, uwe na wakati mzuri, na panapo majaliwa tukutane tena juma lijalo katika dakika 45 za Mbiu ya Kusini.
Kujenga ndoa ni kazi, kupokea na kutoa, enzi za utandawazi, ukipewa nawe toa. Kazana kufanya kazi, jenga, acha kubomoa, kuvunja uchumba giza, kuvunja ndoa msiba. Kufunga ndoa si kazi, kuolewa na kuoa, msomi na mjakazi, kazi kudumisha ndoa. Usifanye ujambazi, mtumbwi kuutoboa, kuvunja uchumba giza, kuvunja ndoa msiba. Ukitoboa jahazi la mapenzi ya kindoa, kwa maneno na mavazi, kwa matendo ya kukomoa, maji yenye kiangazi yatazamisha ndoa, kuvunja uchumba giza, kuvunja ndoa msiba. Usifanye uchokozi mwenzako kumdonoa, ukidhani vipodozi uchungu vitaondoa, kuvunja uchumba giza, kuvunja ndoa msiba. Jitume ufanye kazi kudumisha yako ndoa, kibidi kula mandazi, kula bila kukosoa. Jaribu kuwa muwazi na hofu kuiondoa, kuvunja uchumba giza, kuvunja ndoa msiba. Kumbuka ni uchaguzi kudumisha yako ndoa, hivyo fanya maamuzi, vikwazo kuviondoa. Malofa na wachuuzi, msivunje zenu ndoa, kuvunja uchumba giza, kuvunja ndoa msiba. Hebu Yesu mkombozi ajuaye kukomboa, awe wako kiongozi apate kukomboa, akupatie na njozi kukomboa yako ndoa, kuvunja uchumba giza, kuvunja ndoa msiba. Akupatie nidhamu kuheshimu yako ndoa, kama Eva na Adamu, dumu kuwa mwanandoa, ndipo lako tabasamu machungu litaondoa, kuvunja uchumba giza, kuvunja ndoa msiba.